Mtazamaji wa Clouds TV, kama unavyoona nyuma yangu hapa ni soko la Mbuyuni, soko tegemezi kwa wakazi wa mji wa Moshi na maeneo ya jirani. Lakini leo hii kama unavyoshuhudia ni kwamba limeteketea lote kwa moto. Biashara ilikuwa inafanyika hapa ya matunda tofauti tofauti na bidhaa nyingine nyingi ambazo wafanyabiashara takribani 2500 wamepoteza mali zao hapa. Lameck ni mwenyekiti wa wauzaji katika soko hili la Mbuyuni. Nimepata kuzungumza naye kueleza hali halisi nini hasa ambacho kimetokea katika soko hili.
Nimepata taarifa saa 5:30 kwamba kuna hitilafu ya umeme imetokea kwenye nguzo na matokeo yake imekwenda kushika kwenye kibanda. Baada ya kuona hivyo ikabidi nitoke mbio nije hapa, lakini wakati natoka nyumbani nilipitia fire. Nilipofika fire nikawaeleza kwamba kuna tatizo limetokea, kuna shoti imetokea Mbuyuni, nasikia kibanda kimeshika moto. Baada ya kufika pale, kufika huku nikaona moto unakuwa mkubwa, ikabidi tena nirudi fire. Nilipofika nikawakuta wao ndio wanajifunga funga, wakasema hawana gari. Kwa hiyo ikabidi nirudi nikaenda polisi. Polisi nako kwenda kuomba msaada wa gari la washawasha, nikakosa nao nilibovu. Kwa hiyo ilibidi tu nirudi nikae hapa niangalie moto. Kwa hiyo niliangalia moto na matokeo yake sikuwa tena na msaada na kutegemea. Ndio fire TPC ikaja, bahati nzuri ikakuta hali imeshakuwa hivi. Tumepata hasara kubwa sana. Vibanda zaidi ya 1500 vimekwenda. Wafanyabiashara ambao mpaka sasa hivi hawana biashara tena ni zaidi ya 1500 ambao wao hawana sehemu ya kufanyia kazi. Na mali zote zimeteketea kama mnavyoona mkiangalia humu ndani, maembe nini vyote vimeteketea. Kwa hiyo hapa tulipo tunaangalia serikali itakavyotubeba na kutusaidia. Kwa hiyo tunaomba tu serikali tubebe na itusaidie, kwa sababu soko langu 95% la wamama wajane, wamama ambao wapo humu sokoni. Sasa wale wamama wengi na wengi wana mikopo ya CRDB. Na ndio maana unaona manager wa CRDB niko naye hapa, kwa sababu nina watu niliowadhamini zaidi ya 200 wana mikopo humu ndani. Leo sijui tunamkaa wapi na sijui tunasema nini. Kwa hiyo tunategemea tu huruma ya serikali itakayotusaidia ili tuweze kutoka katika tatizo hili.